Wakazi wa kaunti ya Nyeri bado wamekumbwa na mshangao huku wakijaribu kung'amua jinsi watu watatu waliokuwa wamevalia suti walivyofanikiwa kutoroka na shilingi milioni 30 kutoka kwa benki ya Equity mchana peupe. Inadaiwa watatu hao waliojidai kuwa wakaguzi wa benki ya Equity kutoka makao makuu jijini Nairobi walifika katika tawi hilo la Nyeri mwendo wa saa 12:30 asubuhi wakidai wamefika kukagua vitabu. Cha kushangaza ni kuwa walikuwa hadi na vitambulisho vya kazi, lakini waligeuka kuwa fisi pindi walipoingia na hata kutoa visu walivyovitumia kuwashika mateka wafanyikazi wengine na kuwashurutisha kuwapa hela hizo.
So far, no arrests, but we are following some crucial leads, and we are likely to get somewhere.
Huku kisa hicho kikiendelea kuwaduaza wakazi, maswali yanaibuka ni kwa nini mameneja waliwaruhusu kuanza kukagua nyaraka zao pasi na kushauriana na ofisi jijini Nairobi. Kennedy Mureithi, QTV.